Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mchezo wa AZAM FC na Vipers umekamilika kwa timu hizo kuambulia sare ya bao 1-1. Vipi kwako Thomas Ngitu, unazungumziaje nafasi za timu za Tanzania kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya?
Kwanza kabisa naweza nikasema nazipongeza timu zote za Tanzania kwa sababu zimejaribu kuonyesha kitu cha tofauti hivi sasa katika Kagame, na hata mwanzo mzuri katika mchezo kama leo naweza nikasema kwamba AZAM wamefanya kitu cha tofauti. Wameweza kuibuka na ushindi katika mechi ya kwanza na mechi ya leo wametoka sare ya 1-1 dhidi ya Vipers. Katika mechi ya leo nimeona kwamba AZAM bado anatafuta, ila ana tatizo kubwa katika nafasi ya ushambuliaji kwa sababu Ditram Nchimbi pamoja na Shabani Idi walikuwa na combination nzuri pale mbele, na mwalimu aliliona hilo akafanya mabadiliko kwa kumtoa Ditram na kumuingiza huyu Mbaraka Yusufu. Mbaraka Yusufu ameingia, lakini bado kuna changamoto kubwa kwa sababu hata alipotoka Chilunda na kuingia ya zaidi, yani bado kuna changamoto kubwa ambayo wanazidi kuitafuta katika kikosi cha AZAM. Lakini nafasi za timu ya Tanzania katika kombe la Kagame bado tuna nafasi kubwa kwa sababu AZAM tena na pointi 4, wanaweza kasonga. Ukiangalia timu kama Singida United ina pointi 3 mkononi, kesho inatupa karata yake ya pili. Wanaweza wakitoa draw kama AZAM nao wanakuwa na pointi 4. Sawa sana Simba ambao Simba walianza na ushindi, tena ushindi wenye mabao mengi, ushindi wa mabao 4. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa timu za Tanzania zote, na sasa hata JKU. JKU tumeona katika mechi ya mapema hapa amewafunga Katol bao 2-0. Kwa hiyo naweza kusema kwamba timu za Tanzania zipo katika nafasi nzuri sana katika kombe la Kagame.
Kutoka hapa Chamazi Complex ulikuwa nami Charity James. Endelea kutufuatilia katika channel yetu MCL Digital.